Kwa hiyo kuanzia leo msitazame mitandao ya kijamii kama sehemu tu. Fungueni Instagram, fungueni TikTok, Twitter, alafu wekeni content, kila mtu kwa kile ambacho anakiweza. Kuna wengine hapa mnaweza urembo na mitindo, fashionistas. Sasa hivi media house zinataka hivyo vipindi, fanyeni. Kuna vipindi vya dini, kama unaweza dini wekeza, unaweza sports fanya, unaweza law fanya, kwa sababu journalism ni profession, lakini media zinaajiri expert. Si umenielewa? Yaani wewe ni mtaalamu kwenye kitu gani? If I were you, mimi niliingia kama mchambuzi wa michezo, lakini nikawa nafanya course za sports management online, alafu nikaacha, nikaanza kufanya course zingine. Ndio maana kwa Clouds nafanya vipindi vyote, kila kipindi na uwezo wa kufanya, na nimefanya mfano radio, nimefanya vipindi vyote vya radio pale, na sasa hivi nafanya Hard News Central Clouds TV. Maana yake ni kwamba uwe package, sawa bana? A journalist unatakiwa uwe package, a complete package. Yaani mtu akikusafirisha anajua unaweza ukaenda ukaedit video yako, ukashoot video yako, ukatengeneza story na vitu vikaenda. Shida ni kwamba mtu mwingine anasubiri kamera ziwashwe aende kupresent. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza muwe well rounded, mjue vitu vingi, yani mfahamu vitu vingi. Fuatilia siasa, fuatilia michezo, fuatilia kila kitu, kwa sababu huwezi kujua tobo litakuwa wapi, sawa? Lakini pia ni wa encourage, mnaposoma heshimianeni, peaneni nafasi, sikilizaneni, lakini pia ishi vizuri na watu, sawa? Unaweza ukawa very bright darasani, very intelligent, lakini kuna uhusiano mdogo sana kati ya uwezo na ajira, sawa? Tengenezeni mtaji wa watu, yani social capital. Mkiwa shuleni hivi, tengenezeni mtaji wa watu, mheshimu kila mtu, chukua karibia kila ushauri. Shida ni kwamba sisi tukishaambiwa bana wewe unajua, basi story imeisha hapo kwamba mimi najua. Lakini kila siku tu ya kujifunza, tunapokosea tujirekebishe, na mimi ndo naamini hivyo kwamba inawezekana katika umri wetu mdogo. Mimi niko na miaka 27 sasa hivi. Katika umri wa miaka 27 nimeanza media na miaka 22. Wakati naanza nilikuwa naamini naweza nikafanya kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nawakumbusha journalism, masscom ni pana. Ifungueni, yani someni, someni sana vitu, someni sana, someni sana. Sawa, don't settle for less. Yani hichi ukikamaliza hapa, hii sio ajira. Ajira ni nini ambacho ulichonacho kichwani? Mimi ni mwalimu professionally, profession yangu mimi ni mwalimu na degree ya education. Wakati niko nafundisha wanafunzi wangu nilikuwa nawaambia education is what remains after one has forgotten what he learned from school. Elimu ni kitu ambacho kinasalia baada ya kusahau ulichojifunza hapa shuleni, sawa? Unavyoenda kwenye kazi hautosikia kuhusu media law, media ethics, yani itabaki tu ethics zile kwamba hapa inatakiwa kuwa hivi. Go extra. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ndani hapa yeye anajua tu kwamba mimi nafanya stories za sports pekee, hakuna media inaajiri mchambuzi, hakuna. Hakuna media inaajiri nani? Mchambuzi. Media inaajiri mwandishi wa habari, sawa? Lakini nimewasikia hapa mnakosoana. It's okay to make mistakes, yani usihofie kufanya makosa, sawa? Yani hii sauti TV au radio, TCRA hawezi kuja kuwabani chochote ile, sawa? Kwa sababu they know you are students, you are learning. Kwa hiyo usihofie kufanya makosa, lakini kujifunza baada ya makosa ndo kitu kikubwa zaidi, si ndio? Mimi nakumbuka nishaipigwa boko tena kubwa tu, a mainstream media na prime time, nikaongea neno ambalo lilikuwa limetafsiriwa kama la kiubaguzi, sawa? Kwa TCRA wale huwa wana note, lakini baadaye mabosi wakaniambia, Absorb it, learn from mistakes. Kwa nini msiogope? Kama kuna mtu hajui kuedit, ajifunze. Kama kuna mtu hajui video production, afanye. Sawa. Mfano mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja mwenyewe, lakini wao wanajua nilivyokuja, huyu atatuma video, atapresent, atafanya kile nilichomwambia afanye, kwa sababu simu zipo. Lakini pia wekezeni, ukipata gumu lako wekeza, nunua simu ya maana.